Ulimwengu umejawa na hadithi za uwepo wa viumbe wa ajabu na wa kushangaza. Wengine tumepata kuona mabaki yao na wengine tunasimuliwa kama mambo ya kufikirika tu. Ukiachana na uwepo wa viumbe wa ajabu ndani ya bahari, misitu na mapori pia imetajwa kuwa na viumbe wengi wa kutisha, huku kukiwa na mauzauza ya hapa na pale. Nimewahi kukuletea makala za viumbe wa ajabu kama vile vibwengo pamoja na dinosaur, lakini katika video ya leo nimekuletea habari juu ya kiumbe mmoja wa ajabu anayedaiwa kupatikana misituni. Anatambulika kwa jina la Bigfoot. Je, ushawahi kusikia kuhusu kiumbe huyu? Tafadhali jiunge nasi mwanzo mpaka mwisho, na kama bado hujasubscribe, tafadhali fanya hivyo, kisha bonyeza alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Bigfoot ni kiumbe ambaye pia hujulikana kama Sasquatch. Kwa wapenzi wa filamu za msituni, basi wanaposikia jina Bigfoot, taswira inayokuja kichwani mwao ni mnyama mkubwa wa ajabu mwenye muonekano wa kibinadamu anayeishi porini. Huyu ni kiumbe mkubwa mwenye manyoya kama sokwe, lakini mwenye mfanano wa binadamu na ana uwezo wa kutembea kwa miguu miwili. Kiumbe huyu wa ajabu anaaminika na baadhi ya watu kuwepo huko kaskazini magharibi mwa Marekani na magharibi mwa nchi ya Kanada. Hadithi na simulizi za kuwepo kwa kiumbe huyu hazikuanza hivi karibuni. Wanahistoria wanaturudisha nyuma kabisa katika miaka 1800 mpaka 1900. Historia inaeleza kuwa mnamo mwaka 1811 mvumbuzi wa Uingereza aitwaye David Thompson ndiye aliyegundua nyayo za mnyama huyu. Ugunduzi huo ndio chanzo cha imani ya uwepo wa kiumbe Bigfoot hadi hii leo, huku wataalamu kadhaa wakipambana kufanya utafiti na kutafuta ushahidi wa uwepo wake. Kiumbe huyu anadaiwa kuwa kama binadamu mwenye mwonekano wa nyani, mwenye urefu wa futi 6 hadi 9, mara nyingi hutoa harufu mbaya sana. Nyayo zake ni kubwa sana, na hii ndiyo sababu alipewa jina Bigfoot, yaani mguu mkubwa, kwani wataalamu wa mwanzo waliodai kuona footprints zake, yaani alama za nyayo zake, walidai alama hizo ni kubwa sana, na hivyo akajua tu mnyama aliyekanyaga hapa ana miguu mikubwa sana, hivyo wakampa jina la Bigfoot. Nyayo za kiumbe huyu zinadaiwa kuwa kati ya inchi 24, yaani sentimita 60 kwa urefu, na inchi 8, yaani sentimita 20 kwa upana. Kiumbe huyu anaaminika kuwa katika misitu mikubwa eneo la pori la Amerika Kaskazini. Mwanasayansi wa Kisovieti aitwaye Boris Porshnev alipokuwa akifanya utafiti wa kiumbe huyu, alihitimisha kuwa Bigfoot anaweza kuwa ni mabaki ya wanyama waliotambulika kama Neanderthals, wanyama waliokuwa wakipatikana zaidi huko Ulaya na maeneo mengine huko Asia. Watafiti wamejitolea kukusanya ushahidi kuhusu uwepo wa Bigfoot. Wamefanya uchunguzi wa nyayo, kurekodi sauti na hata kupeleka mabaki yanayodhaniwa kuwa ni ya kiumbe huyu kwa ajili ya uchunguzi wa kisayansi. Lakini ushahidi wote uliokusanywa haujawahi kutoa uthibitisho kamili wa uwepo wa Bigfoot. Kwa miaka mingi kumekuwa na matukio mengine mengi yanayohusishwa na mnyama huyu, vile vile ushahidi wa kimwili kama vile alama za miguu, sampuli za nywele na hata watu wanaodai kuonana na kiumbe huyu ana kwa ana. Lakini hakujawahi kuwa na uthibitisho wowote wa wazi na dhahiri kama ule tunaouona kwa wanyama kama tembo ama viumbe wengine wa msituni. Watu kadhaa wamewahi kudai kumwona kiumbe huyu kwa macho yao, huku wengine wakidai kuwa walibahatika kumpiga picha na hata kumrekodi akiwa msituni. Madai hayo yanakosa ushahidi wa moja kwa moja, na hii inafanya mjadala juu ya uwepo halisi wa Bigfoot kuwa mkubwa. Ukiachilia mbali tukio la mwaka 1811 la mvumbuzi wa Uingereza David Thompson, mwaka 1904 inaripotiwa kuwa walowezi katika eneo la Sixes River huko Oregon waliripoti kumwona mtu mwitu, yani wild man, mtu mwenye manyoya kama sokwe, na walielezea umma kuwa kiumbe yule alitisha kwa urefu wake. Jambo hili liliongeza udadisi wa watu juu ya kile kilichokuwa kimeripotiwa miongo kadhaa iliyopita. Watafiti mbalimbali waliamua kuingia msituni ili kutafuta uhalisia wa uwepo wa kiumbe hiki. Baada ya miaka 20 kupita, yaani mwaka 1924, wachimba migodi kwenye milima ya St. Helens walidai kushambuliwa na nyani wakubwa waliokuwa wakitembea kama binadamu. Wachimba migodi hawa Walieleza kuwa nyani hao wakubwa tena wa kutisha walikuwa na manyoya ya kahawia, huku uwezo na matendo yao yakifanana na yale ya binadamu. Kilichozidi kuwaaminisha watu ni kuwa nyayo za viumbe hao zilikuwa kubwa kiasi cha kutisha. Ilipofika mwaka 1954, gazeti la Humboldt Times liliripoti juu ya ugunduzi wa nyayo za ajabu kaskazini mwa California. Gazeti hili liliripoti kwamba kikundi cha wakata miti kimepata nyayo za ajabu huko California, na nyayo hizo zilikuwa na urefu wa inchi 16 na upana wa inchi 8. Hii ilizua uvumi upya na kuifanya habari ya uwepo wa Bigfoot kuanza kujadiliwa tena. Habari ya gazeti hili ilichukuliwa na magazeti mengine na ghafla kukaanza kutokea ripoti za kuonekana kwa Bigfoot nchi nzima, isipokuwa hakukuwa na ushahidi wa moja kwa moja. Mnamo mwaka 1967, mmoja wa wawindaji na watafiti maarufu wa Bigfoot aitwaye Roger Patterson alirekodi kipande cha video kilichoiaminisha dunia kuwa kuna uwepo wa viumbe hawa ama kiumbe huyu wa ajabu katika ulimwengu wa kawaida. Video ile ilionyesha kiumbe kikubwa mithili ya binadamu chenye manyoya na nywele kikitembea msituni. Baada ya Roger Patterson kutoa video hiyo iliyodaiwa kumwonyesha Bigfoot akitembea msituni Bluff Creek huko California mnamo mwaka 1967, tukio lingine liliripotiwa miaka ya 70. Familia moja huko Fork, Arkansas iliripoti kukutana na Bigfoot. Tukio hili ndilo lililohamasisha utengenezaji wa filamu ya kwanza ya Bigfoot. Filamu hii ilitambulika kwa jina la The Legendary of Boggy Creek. Hata hivyo, miaka mitatu mbele, mwanaume aliyetambulika kwa jina la Albert Ostman alidai kuwa alitekwa nyara na kufungwa na viumbe aina ya Bigfoot kwa siku 6. Mwindaji mwingine maarufu wa Bigfoot aitwaye Rick Dreyer alidai kuwa mnamo 2008 aliupata mwili wa Bigfoot. Aliuonyesha mwili huo kwa umma, lakini watu wengi walipingana naye na kudai kuwa haukuwa mwili wa Bigfoot kulingana na vipimo vilivyofanyika. Ingawa hakuna uthibitisho dhahiri kwamba Bigfoot ni kiumbe halisi, masimulizi haya yanaendelea kuteka mawazo ya watu duniani kote. Hadi sasa kuna jumla ya filamu 150,000 kuhusu Bigfoot. Wengine wamefikia hatua ya kuhitimisha kuwa Bigfoot ni nadharia tu zilizoibuliwa na watu, huku matukio ya baadhi ya watu kudai kumwona yakidaiwa ni ya kutengenezwa, kama vile uwepo wa nguva ama viumbe wengine wa kufikirika. Vivyo hivyo inadaiwa kuwa Bigfoot ni kiumbe wa kufikirika pia. Lakini katika upande mwingine, uwepo wa alama za nyayo kubwa katika maeneo mbalimbali huwafanya baadhi ya watu kuamini kuwa Bigfoot ni kiumbe halisi, japo anaweza asiwe na umbo la kibinadamu. Alama hizo za nyayo katika maeneo tofauti tofauti zimekuwa na vipimo vinavyoendana, hutoa nafasi kwa wanaoamini uwepo wa kiumbe huyu kuzidi kudadisi zaidi. Waamini wa nadharia hii wanadai kuwa kuna uwezekano wa kuwepo kwa aina ya sokwe mkubwa ambaye hajagundulika na wanasayansi, ambaye ni tofauti na sokwe wengine wa kawaida. Kutokana na utofauti wake, hichi ndicho humfanya yeye kujificha. Watafiti wengi wamekuwa wakishikilia msimamo wa kisayansi na kuhitaji ushahidi zaidi kabla ya kutoa hitimisho la uhakika. Niambie kwenye sehemu ya comment, je, unahisi kiumbe huyu ni halisi? Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.